Yeah, bana, ni kwa mara nyingine tena tunakutana hapa kuifanya review ama reaction video ya video mpya kabisa ambayo imetoka kunako kiwanda cha Bongo Flava, na hii si track nyingine bali ni track ambayo inafanya poa sasa hivi. Of course imeshaingia katika top 10 ya video ambazo zina trend na kufanya poa. Hapa sizungumzia video nyingine zaidi ya video ya Marioo ambayo amemshirikisha Harmonize, na hii inaitwa Away, imekuwa directed na director Joma. Ni bonge moja la video, na hii kama ambavyo audio yake ili predict hapo mwanzo kwamba chemistry nzuri ya Marioo pamoja na Harmonize imeendelea kutufanya tuendelee kuzimikia muziki wao, na hii ni kutokana na ubora wa kazi ambao ametupa. So that's what's up. Na hapa ndipo hapo kuifanya review ya video hii. Tutacheck costume, sio, tutacheck locations, tutacheck storyline na vitu vingine kibao kama hivyo. Tutazungumza vitu ambavyo ni vya muhimu zaidi katika video hii vya kuvizingatia, ambavyo na uhakika hata wewe pia utakuwa umeviona ama unaenda kuviona baada ya kuwa umetizama video hii kwa mara nyingine tena. Nao kabla ya kwanza ni kusina kukaribisha wewe ambaye bado haujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maneno mekundu na kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa na kamwe hautopitwa na chochote ambacho kitaendelea kutokea katika sekta nzima ya burudani, ma video reaction kama haya, ma video ya mastori na vitu vingine kibao, vyote vitaendelea kutokea hapa hapa kupitia The Highlands Creation East Africa, ukiwa nami South Boy, na hakikisha upitwa na chochote. Endelea kulike pamoja na comment hapa, twende sawa. Now hii ni moja kati ya video zangu bora zaidi ambazo nimezipenda kwa mwaka huu wa 2024, mwezi huu wa pili tangu umeingia. Na hii ni kutokana na vitu vile vitatu ambavyo nimeviona katika video hiyo ambavyo vimenivutia sana. Storyline inaenda kama ifuatavyo, au sio? Tutaichambua video hii kulingana na storyline, kama mtiririko wa matukio kutokea mwanzo wa video mpaka mwisho, tukiendelea kuguzia vitu vidogo vidogo ambavyo vinapatikana humo ndani, viwe vizuri ama vibaya, tutavidiscuss hapa nao. Video inaanza ikimuonyesha Marioo amechill somewhere beach kwenye sofa, ametulia na kula upepo fulani hivyo wa bahari mtamu unampulizia, na kwa mbali zinasikika sauti za mawimbi ya kicrash, au sio? Na of course ni kama Marioo anafikiria kitu fulani hivi ambacho tunakisikia kwenye background, au sio? Kwa mbali kidogo hivi kwamba anaimba kwa mbali, au sio? So kama ka echo fulani hivi, ni kipande kizuri nadhani. Na hii pia inamuonyesha Harmonize hapo hapo, na hii pia akiwa anaenjoy road trip na demo wake, wakiwa wanaenjoy na bebe na vitu vingine kama hivyo. So baada ya hapo then ndo video inaanza rasmi sasa, ambapo sasa ngoma yenyewe inaanza kuplay, ambapo inamuonyesha Marioo yeye ndiye ambaye anaimba verse hii ya kwanza akiwa yupo zake kazini. Hawa wanafanya kazi ya delivery ya mizigo. Kwa vile ambavyo mimi nimeelewa hii video ni kama Marioo na washikaji zake kadhaa ni kama wanapokea mizigo ama wanafanya delivery. Sijaelewa kati hivyo viwili ni kipi, lakini kinachomata hapa ni kwamba yeye yupo na washikaji zake na kuna gari ambayo inashusha mizigo kuingiza ndani. So wakati Marioo yupo hapo na washikaji zake wanaendelea kucheki mzigo gani umeingia, mzigo upi, yani wanajaribu kujua nini ambacho kinaendelea pale. Kuna mrembo anapita pale nyuma, kitu ambacho kinamfanya Marioo amtilie umaanani yule msichana na kugeuka nyuma, anavutiwa naye, na kulingana na vile alivyovaa, umbo lake, muonekano pamoja na uzuri wake, inamfanya Marioo bwana awape gwala washikaji zake na kuwaambia bwana, mzigo ni mkali sana, na hivyo inabidi nitoke chap chap niende nikamfukuzie huyu mrembo nijue WhatsApp. So Marioo anachukua zake baiskeli anazama ndani. Baiskeli inaonekana mpya kabisa, so anaifunua pale ili kama kitambaa kilichoifunika, anaichukua na kuamsha nayo mpaka anafika home kwa mrembo huyo. Au sio? Na pia wakati hizi zinaendelea, pia inamuonyesha Marioo sasa akiwa anaimba akiwa beach, na hii nimeipenda kwa sababu imeonyesha utulivu ama tempo ya muziki huu, ambapo Marioo ni kama amerelax sana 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 anapoimba nyimbo hii. Na of course nimependa kitu kingine katika hii location ni kwamba angles ambazo amezipiga hapa director Joma ni angles kali sana ambazo zinamuonyesha Marioo katika muonekano mzuri, na of course inaendelea kuvutia hisia nzuri katika video hii. Na of course huwezi kuacha kuziongelea costume, nguo ambazo amevaa hapa Marioo zimembamba sana. Of course kapendeza, red fulani hivi full pamoja na viatu vya white pamoja na t-shirt ya white na miwani ambayo ni ya white flame, lakini kwa ndani vioo ni vyeusi. So amependeza sana pamoja na style yake ya kusuka pia, of course amependeza. Now fast forward, ukitokea hapo inamuonyesha Marioo tayari yuko penzini na huyu bidada, na of course tayari hiyo ni siku ya birthday ya Marioo, ambapo mrembo huyu bwana anamletea cake Marioo, na hii inaonyesha ni jinsi gani mrembo huyu anamjali, na ndio maana kwenye nyimbo ya Away Marioo anasema kwamba hawezi kuwa na mpenzi mwingine au sio ambaye anaweza kafikia levels kama za kwake, kutokana na mrembo huyu anaonyesha kumjali sana sana sana, so haoni kama akipata mtu mwingine anaweza akaridhika naye zaidi ya huyu ambaye ako naye. So Inaonyesha jinsi gani ambavyo anakula good time na mrembo huyu, na of course pia scene inayofuata inamuonyesha Marioo akiwa na mrembo huyu akiwa anacheza game. Sijui kama ni Need for Speed ile ama Asphalt, haionekana kwa uzuri, ni kama blur fulani, lakini wanaenjoy na mrembo huyu, wanacheza game, wanajaribu kumziba vya hapa na pale, kama unavyojua wapenzi wakiwa pamoja. Story fulani hivi zinakuwa zinaendelea za utani za hapa na pale na vitu vingine kama hivyo. So tunarudi tena beach ambapo Marioo anaonekana sasa yupo na huyu mrembo, ambapo nimependa sana hii scene inavyoanza, ambapo ni kama engo ya kamera ina move away kutoka kwenye ile sofa na inamuonyesha Marioo anampeleka yule demu beach, au sio? So wanakuwa kama wanaelekea beach fulani, na kitu ambacho nimekipenda hapa ubunifu ni kupita kwa kile kipepeo ambacho kimeongeza hisia tofauti katika hii scene, ambapo imeonekana ni scene fulani hivi very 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 romantic, ambapo engo imefanya poa, na hapa ndio ambapo tunapata chorus. So design kama Joma ameitendea haki hii part kutokana na kwamba kipande ambacho inapigwa chorus, basi naye pia ameingizia udambu fulani hivi. Now first of all tunaingia kwenye verse ya pili ambapo tunakutana na Harmonize. Harmonize yeye bwana, tangu hii video inaanza, au sio, yeye ana enjoy zake road trip na bebe yake, na of course anaendelea kuimbia na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna scene tofauti tofauti ambazo anakuwa yupo home anacheza karata, au sio, lakini pia anampeleka kwenye movie theater, anakuwa peke yao tu anaenjoy movie na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia nimependa utulivu wa Harmonize katika hii nyimbo ambapo hajawa na movement nyingi sana kutokana na tempo ya wimbo na maudhui ya nyimbo, so amecool fulani hivi na amefanya poa. Seti ya mwisho ambayo kidogo na tatizo na mimi ni seti ambayo ni location ambayo imetengenezwa, ambayo hii location ni eneo fulani hivi ambalo ni kama tunaweza tukasema rangi ya brown imekolea sana maugoro, ambapo ndo theme ya eneo hili, ambapo ni kama location fulani hivi ya kutengeneza, ambapo kuna stage chini ambayo wamesimama wao wawili, na pia mmoja mmoja atasimama peke yake akiimba kipande chake, ambapo stage hiyo ni nyeupe, lakini pia juu kuna mduara fulani hivi wa maua. Nimependa creativity hapa, ni kitu kikali sana ambacho kimenivutia sana katika video hii ukitizama, kutokana na jinsi lights ambavyo zimekuwa zimeweka, lakini mpangilio wa yale maua, lakini pia angle ambayo ameipiga kwa shoot ya jamaa imenipendeza sana, usiwe. Lakini kitu ambacho mimi kimeniturn off hapa kidogo, na ni kitu pekee ambacho mimi kwenye video hii kidogo kama kimeletea mgagaziko, ni issue ya suti za Harmonize pamoja na Marioo. Ni kama mtu wa costume hapa kuzingatia sana. Of course ni suti nzuri, amependeza, amevaa vizuri, lakini ni kama muonekano wa hizi suti haujazingatia vizuri, kwa sababu ni kama hazijanyooshwa at some point, lakini pia ni kama zimekunjana kunjana, lakini pia size zao zimekuwa kubwa. I understand kwamba size sasa hivi kuna trend ya kuvaa sizes kubwa na vitu vingine kama hivyo, lakini design kama vipimo havijakaa poa kwenye hii. Kama ingekuwa bwanga basi tungeona bwanga, lakini kama modo bwanga fulani hivi ambayo ipo somewhere ina hang, haipo specific. So nadhani hiyo kidogo ni mental off, but sio case at all. Why? Kwa sababu tangia mwanzo mpaka mwisho wa video hii mimi nimeenjoy every part of it, kwa maana kwamba color nimeipenda, locations nimezipenda, lakini pia movement za angles na vitu vingine kama hivi vyote. Vixen wako poa wote, wako so beautiful, makeup on point na kila kitu kiko poa, wamevaa vizuri, wameimba vizuri na kila kitu kipo sawa. So katika hayo yote hili moja sidhani kama naweza likaniharibia mimi nisirudie kuitizama hii video mara nyingi, na nimeitizama sasa hivi zaidi ya mara 10 plus, au sio? Nimeipenda sana sana sana. Of course imenifanya ni enjoy video for the longest, au sio? So hii ni moja kati ya video ambayo mimi na uhakika nimeipenda sana. So far ukiachana na hapo, Harmonize ameendeleza mpaka mwisho wa nyimbo hii. Harmonize ameendelea kuwa na ile road trip na bebe yake, na of course wameendelea kuenjoy good time pamoja, na of course kama hivyo, kama unavyojua wapenzi wanaenjoy na vitu vingine kama hivyo. So mpaka mwisho wa video hii mimi naweza kusema kwamba hii ni video ambayo ina deserve, naweza nikaipa 8. Hizo mbili ambazo zinabaki ni kwa ajili ya ile suit ya Harmonize, au sio? Lakini still naweza nikaipa 8 ya 10 ama 9 ya 10 kutokana na kwamba ni video ambayo mimi nimeipenda. Of course color grading nimeipenda. Haijawa ina shout sana. Unajua kuna kipindi fulani hivi ambacho tulikuwa na shoot video ambazo ina mng'ao, yani inakuumiza macho kuitizama, lakini hapa ipo very cool. Ipo very cool, ni kama kigiza fulani hivi ambacho kimeingiziwa rangi fulani humo ndani, grading imefanyika vizuri sana. So director Joma nadhani hapa ameitendea haki, au sio? So kuna swala zima la rangi, kuna storyline, na of course storyline ni common, lakini bado still bado nimependa story, lakini pia location pamoja na angles ambazo jamaa ameshoot, of course hiyo hauwezi ukaitoa kwa Joma.
Angles za humu ndani ni kali sana. Lakini pia movement ya kamera ni kali, hakuja kuna ile shaking shaking ya kamera na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinaweza vikakutana huko unapokuwa unatizama video. So hayo ni maoni yangu juu ya video hii ambayo tumeitizama ya Marioo Away. Amemshirikisha Marioo, imekuwa directed na director Joma. Nadhani ni moja kati ya kazi bora na hii ni collab bora kuwahi kutokea mwaka 2024 kwa sasa hivi, nadhani nikasema kutokana na uzuri pamoja na chemistry nzuri ambayo Marioo na Harmonize wameigundua, na of course wanaendelea kuitendea haki kila siku, au sio? Kuanzia Naogopa mpaka sasa hivi nadhani hatuna kitu tunachowadai watu hao wawili. Of course kama wanyao wenyewe watavutiwa kutuletea mengine mazuri zaidi, sisi we are okay, but still ni chemistry nzuri ambayo inaendelea kupeleka muziki wetu wa Bongo Flava na katika level mbali zaidi, kama ambavyo Marioo amejitabiria mwaka wa 2024 anakwenda kimataifa. So that's what's up kuhusiana na video reaction hii tumeichambua kwa pamoja. Endelea kusubscribe hapa na kulike ili tuendelee kwenda pamoja. Hii ni The Highlands Creation East Africa, mimi ni Southboy. Pitia katika channel hii kwenda kutizama videos kibao zaidi. Thank you so much.